Kwa Zuchu hizi ni baraka nyingi zinazotokana na muziki ambao amekuwa akiufanya na kuupigania kila siku kuweza kusogea sehemu fulani. Hivi inakuwa mara baada ya yeye mwenyewe kuamua kutuonyesha namna ambavyo kwa upande wake muziki umebadilisha maisha yake kwa namna gani. Tunamzungumzia msanii ambaye amemaliza mwaka mmoja tu tangu ametambulishwa kwenye record label ya WCB Wasafi, lakini tumeona vitu vingi sana ambavyo vinaendelea juu yake. Numbers kwa upande wa Zuchu zimekuwa zikiongezeka kwa kasi sana kadri siku zinavyozidi kwenda, lakini amekuwa na back to back yenye consistency nzuri ambayo imewafanya mashabiki kuendelea kuenjoy muziki kila ambapo wamekuwa wakitaka hivyo. Tumeshuhudia ameimba singeli Nyumba Ndogo, watu wakapenda sana, lakini sasa hivi ameachia kibao chake kingine kinafahamika kama Yala ambacho kinasumbua pia. Mafanikio haya yanatokana na yeye mwenyewe kujituma na kuweka nguvu nyingi sana kwenye kile ambacho anakifanya. Akiwa ni msanii ambaye anatimiza mwaka mmoja na miezi kadhaa tangu atambulishwe kwenye record label ya WCB Wasafi, ameweza kufanya pia tamasha la peke yake. Nazungumzia Zuchu Homecoming ambalo lilifanyika Zanzibar na lilifanyika katika viwanja vya Amani. Zuchu aliweza kujaza pia. Haya ni mafanikio mengine kwenye muziki wake, na amekuwa akipokea tuzo tofauti tofauti kutoka kwenye platform ambazo zinasambaza muziki kama Boomplay, akiwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa kule, lakini ana videos ambazo zina views wengi zaidi. So Zuchu ana YouTube pia kubwa ambayo ina subscribers wengi sana. Hii inaendelea kumfanya Diamond Platnumz aendelee kuweka nguvu kubwa sana kwenye kusupport hiki ambacho amekisupport tangu mwanzo. Tunafahamu kwamba Zuchu alikaa karibia miaka 3 kabla ya kutambulishwa kwenye record label ya WCB Wasafi. So huko kote naamini alikuwa akijifunza. Ameshare video hii hapa ya sekunde 15 ambayo inaonyesha mjengo, na mjengo huo umesindikizwa na caption hii hapa: God, I'm grateful, alhamdulillah, 1 year in the industry and look at the life you have blessed me. Usije kukata tamaa, mwisho wa mapambano ni kifo tu, and never complicate about hard work. Okay, I repeat, usikate tamaa. So hiki ndicho ambacho amekiandika Zuchu, and never complain about hard work. I repeat, usikate tamaa, kupitia hii video ambayo ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimwonyesha yuko nje mpaka anaingia ndani kwenye mjengo. Sasa hajaweka wazi, yeye anazidi kumshukuru Mungu kwa hiki kikubwa, lakini hajatuambia kwamba ni mjengo wake ambao anaumiliki au amepanga pia. Lakini hivi ndivyo ambavyo Zuchu ameonyesha huu mjengo hapa ambao unauona kupitia SamMisago TV. Maoni yako ni muhimu sana kwenye hiki ambacho anakifanya Zuchu. Wewe una nini cha kumwambia? Una nini cha kuongezea hapo? Kwa wale ambao labda wanawavunja baadhi ya watu wenye vipaji moyo huko kitaa na sehemu tofauti tofauti, una nini cha kuambia kupitia hiki ambacho unakiona kupitia Zuchu pia? So shuhudia mwenyewe, alafu niachie comment yako hapo. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, wanakuambia zigo kama lote, na hii ni Septemba kubwa kwa sababu The Return of Original Comedy utaipata kupitia DSTV poa kwa shilingi 9,900, lakini salama na yule Chid Benz pamoja na TID watu baki pia utawashuhudia kupitia DSTV poa, ikiwa ni channel mpya DSTV pale. Zigo la Septemba limeshatua na liko DSTV pekee. Kama bado pia hujasubscribe kwenye YouTube channel ya SamMisago, fanya hivyo sasa hivi, subscribe ili usipitwe na update zote ambazo zinahusu mastaa ambao wewe unawapenda na kuwafuatilia pia. Endelea kutufuatilia sisi na usiache kudondosha comment yako.